You know why?
Unajua kwa nini?
It is because we have separated to God
Hii ni kwa sababu tumetengana na Mungu kwa sababu ya kufikiria kwetu.
because of our thoughts. We think maybe the Lord is not with us.
Tunafikiria kwamba Mungu labda hayuko na sisi,
And because sometimes when any problem,
na kwa sababu labda muda mwingine tuna matatizo,
we think maybe the Lord has left us.
tunafikiri kwamba labda Mungu ametuacha.
I'm here to tell someone,
Niko hapa kumwambia mtu mmoja, Bwana yuko na wewe, yuko na wewe, Bwana yuko na wewe.
the Lord is with you. The Lord is with you. The Lord is with you. No matter what.
Haijalishi nini, haijalishi nini, haijalishi wapi, haijalishi ni nani, Bwana yuko na wewe, Bwana yuko na wewe, Bwana yuko na wewe, Bwana yuko na wewe.
No matter what. No matter where. No matter who. The Lord is with you. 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 Jeremiah 29.
Yeremia 29
20, verse 11.
mstari wa 11.
My God.
Yeremia 29 mstari wa 11.
Ah, yeah. Ah, yeah. My God. God the brand. I'm seeing angels right now in this place.
Na
Yeah.
But you have kids.
Of course I have.
Is it three of them or three?
It is three.
Amen.
Amen. I ask you that because I saw you with a woman, then it's like you separated.
Yeah, of course. And she have already married.
And she has already married by someone.
Yeah.
Yeah, that's why I was asking, where is your family? Because I don't see it. But you have kids.
Yeah.
The Lord is about to promote you in a different way.
I receive. I receive.
And you're going to see the glory of God in a different way.
Thank you, Jesus.
You understand?
Yes.
The Lord is telling you to tell that I love you. Who is Johnny?
Amen. John is my brother.
Woo, amen.
Amen. I prophesy. Prophesy in the prayer.
John is your brother.
Yes.
Where is he?
Now she is staying there at Katavi region. He's there at Katavi. Yeah.
But he's passing a lot.
Of course, there are some difficulties.
Yeah. The Lord is ministering me to you.
Yes.
That pray for John because he's getting hard.
Yeah, of course.
He's getting hard.
Yes.
But listen, who is the second born in your family?
Yeah.
Yaani ni mkubwa sana. Ninatamani unapoondoka leo hapa. Hey, my God. CL. Kuna kitu gani kwako kinaanzia na neno C A C L? Yani it's like C L.
C L
COS.
I don't know, this is C O.
S.
Yes, hii ni S. C ni ya hii.
Yes. Inamaanisha nini?
Ni jina langu.
Prophesy.
Amen.
Prophesy. Power.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Santa.
Santa.
Yes.
Amen.
Santa. Yes, Santa. Okay.
Prophesy. Power.
Nisikilize mtumishi wa Mungu. Umewahi kwenda chuo cha mambo ya urembo?
Ndio.
Wapi?
Naisoma hapa Dodoma.
Hapa pa Dodoma.
Ndio.
Ukakaa kwa muda gani?
Miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Unatakiwa kuajiri, sio kuajiriwa.
Amina baba.
Unatakiwa ufanyeje?
Kwa ajili.
Sio kuajiriwa. I'm telling you. Yaani nyota yako naiona ni kubwa, inaangaza kushinda unavyofikiria.
Amina baba.
Lakini shida ni moja, your family. Your family.
Familia yako.
Your family.
Familia yako
Thinking much.
wanafikiria sana.
Thinking much. Are you the first lady?
Wanafikiria sana.
Ndio.
Wewe ni binti wa kwanza.
Ndio.
Amen.
Amen. Prophesy.
That's why.
Ndio maana
Is your father alive?
baba yako yuko hai,
Ndio.
Living with your mom?
anaishi na mama yako.
Hapana. Babangu anaishi Rwanda.
Rwanda. And your mom?
Anaishi hapa Dodoma lakini nje ya
Wewe ni mtu mmoja mkubwa sana.
Amen.
Ninaona lango la mataifa limefunguka kwako.
Amen.
Prophesy.
Utafanya vitu vikubwa sana.
Amen.
Nataka umtafute. Unafanya nini madhabahuni?
Mimi ni mwimbaji.
My God.
Wow. Prophesy.
Amen.
Mbona hujashika mic? Unaabudu wapi? Wow. Who brought you here?
Nani
Amen.
nimekuja nayo hapa mwimbaji mwenzangu.
My God. Aje nimetaka kufunga. Mungu ananiambia ongea na Eliana kabla hajaondoka. Mwambie Ibrahim. Ibrahim ni nani? Unamjua mtu anaitwa Ibrahim? Hapana. Sawa. Familia yako imekaa kiutawala sana. Familia yako imekaa kiutawala sana. Imekaa kiutawala sana familia yako. Familia yako ni watu ambao wanatakiwa wawe na umiliki wa hali ya juu sana.
Amen.
Lakini anyway, Eliana, umewahi kuonana na mimi? Hapana. Nahitaji nikuone baada ya ibada, sawa? Yes, uko tayari? Sawa. Eliana, Mungu anakupenda sana. Mungu ananiambia nikwambie hivi. Anakubadilisha biashara. Anakubadilisha nini? Unafanya biashara gani? Unauza mkaa. Anakubadilisha biashara. Mungu anakuingiza kwenye level mpya ya biashara. Na kama utaing'ang'ania hiyo biashara, basi itabidi wewe ndo uwagawie wao, wao ndo wasambaze mkaa, sio wewe. Yaani Dodoma hii inakuja kununua mkaa kwako yote.
Amen. It is done.
Mungu anakuinua kwenye level nyingine.
Amen.
So katika level hii, umewahi kujihusisha na mambo ya kupishi upishi?
Amen. Miaka ya nyuma sana.
Miaka ya nyuma sana.
Ndio.
Umewahi kujihusisha habari ya mama ntilie?
Ndio. Kipindi cha nyuma.
Amen.
Kipindi cha
Prophesy.
kwa saizi umeacha.
Na kama miaka 5 nishaacha.
Kwa nini?
Amna tu niamua tu niache.
Okay. Wow. Aka ni kabinti kako?
Ndio.
Ka kwanza?
Huyu watatu.
Huyu watatu. Wa kwanza na wa pili kwa?
Wako nyumbani.
Umeacha nyumbani. Umeacha na nani?
Wamebaki na nyumbani tu tunapokaa.
Okay. I said, yaani natamani hivi vichwa viwili kuviambia jamani, si mwe mnaabudu hapa jamani.
Amen.
Amen. Mnajisikiaje jamani muwe hapa, muwe mnatuimbia? Eti au mtafukuzwa huko. Tafadhalini. Kama neema ya Bwana inaruhusu, nitatamani muwe hapa.
Ndio.
Sikiliza.
Ndio baba.
Mungu anakufanyia urejesho mkubwa sana
Amina.
Amen.
kwa habari ya ndoa yako.
Amina. Amina.
Nanielewa eh?
Nakuelewa.
Nanielewa.
Ndio baba.
Na Mungu anakufanyia urejesho mkubwa sana kwa habari ya biashara yako.
Ndio baba.
Wewe unatakiwa unaleta hapa gunia 2000, 1000 za mkaa. Alafu wanakuja wananunua wao gunia 5, 10, 20 kutoka kwako.
Amina. Amina.
Sio wewe unauza gunia za 200 200.
Amen.
Hapana.
Amina.
Yule Mungu anasema haipo. Lakini pia catering, nasikia neno catering.
Ndio baba.
Okay. Nasikia neno catering. Catering ina maana gani? Catering.
Mambo ya mapishi na mambo ya labda tenda supply ya chakula, chakula.
Mambo ya mapishi. Okay. Supply. Hiyo ndio kazi ya huyu dada. Amen.
Amen.
Unasikia? Catering. Kwa sababu naambiwa mwambie nimempa catering. Yaani Mungu amekupa huduma ya Kusambaza mavyakula kwenye maharusi, manini, matenda au mashule.
Amen. It is done.
Kwa hiyo pamoja na hiyo biashara ulionayo, lakini Mungu anataka urudi kwenye catering.
Ndio baba. Amina.
Na nakuhakikishia Mungu atakupa jina kubwa kushinda unavyofikiria.
Amen.
Kwa sababu ninaona kitu kama tray, naona kama vijana wanne wamepangana, naona kitu kama harusi, alafu wanasukuma ka kitu fulani hivi, alafu anasimama huyu dada anasema, wanamtambulisha yeye ndiye ambaye amefadhili hiyo harusi.
Amen. Prophesy.
Yaani kama yeye ndiye anaye aliyehudumia hiyo harusi.
Prophesy.
Nini maana yake? Mungu anataka urejee kwenye catering.
Amen.
Uza mkaa, lakini the plan of God in your life, catering.
Amina.
That is the mind of God on her life. Kwa hizi zingine utafanya, lakini it's okay. Ila Mungu anachokitaka.